Madereva wa bodaboda wa Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam wamesema vitendo vya wizi wa kuporwa bodaboda katika eneo hilo bado vimekuwa vikiendelea na hivyo kutishia usalama wa bodaboda hao. Wakiongea na Kurasa, madereva hao wamesema licha ya hapo awali kudhibitiwa, lakini kwa sasa vitendo hivyo vimeanza kuibuka kwa madereva bodaboda, baadhi yao kumwagiwa pilipili usoni na kuporwa pikipiki na abiria wanaowakodisha.
Mimi juzi nilikuwa nimeamka saa 10:30, nimemleta abiria wa kwanza kutoka kituoni. Wakati nageuza kutoka hapa kituoni nilipomshusha huyo abiria, nageuza nifuate tafuta abiria wengine, nikakutana na abiria mwingine njiani. Nikutana na abiria akaniambia kwamba nimpeleke Mgeni Nani. Tumeenda hiyo njia Mgeni Nani, tumeenda kuna sehemu inaitwa Kanisa la Sabato. Tumefika pale nikasimamishwa na yule abiria akaniambia basi niache hapa hapa. Nilivyosimama pale yule abiria akashuka, alivyoshuka ndo alikuwa ana kopo mfukoni, akatikisa lile kopo akanimwagia maji. Kumbe yale maji yalikuwa na pilipili. Alivyonimwagia pale, baadaye akanisukuma nikadondoka upande wa pili, yeye akachukua pikipiki akaondoka nayo. Mimi nikabaki pale. Wasamaria wema walivyoamka wakanikuta pale, wakanibeba pale, wakanipeleka hospitali.
Serikali waangalie sana madereva pikipiki, ni watu wetu, tuko nao karibu, wanatusaidia hasa kwa uharaka kuwahi maofisini. Kama kunakuwa na dharura za hapa na pale, bodaboda ni watu wepesi ambao wanaweza kukuwaisha sehemu kwa muda mwafaka.